Tuyazungumze yale ya kimchezo. Hapa tupo na Friji Bovu. Friji, kwema?
Bana fresh, mambo vipi?
Fresh kama
Naona mapema hampoi nyie.
Bana umetupia leo vipi? Kulikoni?
Kawaida. Leo si Jumatatu. Ya, alafu si unajua nafanya kazi na Mtume Bulldozer Mwamposa. Lazima upendeze, uwe smart bana. Wewe si unaona gari zimejaa hapo nje. Tuko kazini kaka, kwa hiyo lazima tuwe smart bana.
Hebu wachane kwanza, hebu kwanza chini juu mpaka chini umekula ngapi hapo?
Ah, hey, yeah. Of course kiatu hiki ni 50,000 tu. Sasa unakiona? Hakuna mtu anaweza kuona hiki kiatu.
Waambie tu
Kiatu tu ni 50. Hii suruali yangu, hii ni suruali ya suti. Huo ndio ukweli. Siwezi nikasema eti oh suruali tofauti, hii suruali ya suti. Unaelewa eh? Hii suruali ya suti kwa maana suti yangu ni 250,000. Kwa hiyo hapa nimevaa tu suruali ya suti, alafu leo koti yake nimeliacha nyumbani. Kwa hiyo shati kama kawaida, shati imechukua 30,000. Mimi sio mtu wa hela nyingi sana. Saa shilingi 60,000. Bas, full stop. Sina mambo mengi.
Bwana Friji bwana, mambo ni mengi kweli kweli, lakini kazi yetu sisi ni kuyachakata yale ya kimchezo zaidi, na sisi tumekuja kuzungumza na wewe kuhusiana na mchezo ambayo imechezwa Simba dhidi ya Bravos, lakini Yanga na Al Hilal. Tutazame kwanza mchezo wa Simba namna ambavyo ulivyochezwa. Tumeona Che Malone Fondoh anafanya kile kile ambacho amekuwa akikifanya, na pamoja kwamba wamechukua pointi muhimu na kuweza kufuzu. Tuambie mchezo uliutazama namna gani?
Yeah, mchezo nimeutazama vizuri kwa sababu Simba alikuwa anahitaji matokeo ya pointi 3 ama pointi 1. Hesabu ya Simba ilikuwa nzuri sana. Simba hawakuwa wakitumia calculator kwa ajili ya kufanya hesabu ya kutaka hiyo pointi 1 au pointi 3 zaidi. Ilikuwa ni mbinu tu za kocha Fadlu Davids na kuweza kuamua either achukue 3 ama achukue pointi 1. Na nilisema wazi kwamba Simba anaenda kuchukua. Kama unakumbuka interview ya mwisho, nilikwambia Simba ana uhakika wa kwenda kuchukua pointi 1. Kama sio 3 atachukua 1. Mkaniuliza kwa nini una imani kubwa sana na Simba. Nikakwambia kwamba Simba wamesha set standard ya kwenda hatua robo finali na sio lazima asubirie mechi ya mwisho. Simba ashavuka huko brother. Yaani Simba wao walishavukaga muda mrefu sana. Yaani kustruggle eti kutafuta pointi 1 tu kwenda hatua robo finali ama kwenda robo finali kwenye mechi ya mwisho. Huko walishavuka muda mrefu sana. Simba tangu wafungwe na kumbuka na wale Jwaneng Galaxy kama unakumbuka, pamoja na Udisongo. Kwanza walianza Udisongo, baadaye wakaja Jwaneng Galaxy. Tangu hapo Simba hajawahi kuwa na makosa hata kidogo. Hajawahi kuwa na kusuasua kwenye hii michuano. Hajawahi kuwa na dakika za mwisho, dakika za jioni ndio kwenda katika hizo hatua. Kwa Simba ni timu ambayo imesha set standard yake. Simba ni timu ambayo imeshajua umuhimu wa hii michuano, ladha ya pesa. Unajua tumezoea kushika hizi shilingi 10,000, 2,000, 20,000, laki, lakini ukishafikia level ya kuanza kushika dola dola zile, hesabu ya dola ukianza kuijua vizuri, hakika wewe maisha yako yatabadilika. Ndio kama ambavyo Simba wapo. Simba ameshajua maisha ya kulipwa kwenye hii michuano. Unapovuka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, wanajua wanakusanya mzigo wa kiasi gani, lakini wanajua thamani ya klabu namna ambavyo inakuwa kwenye level au anga za kimataifa. Leo Simba wako nafasi ya 6 kwa ubora wa vilabu barani Afrika. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo wamecheza mechi yao. Tukija kwenye overall performance ya Simba, jana Simba alicheza vizuri sana. Dakika 15 za kwanza walidominate mchezo. Unaweza kusema kama Simba ndo walikuwa wako kwa Mkapa, lakini kumbe walikuwa wako kule Angola. Wamecheza mpira mkubwa sana, wamefika kwenye lango la timu ya kikosi cha timu ya Bravo de Maquis, lakini kilichokosekana ni umakini tu wa kumaliza ule mchezo. Elie Mpanzu ameingia kwenye box, kuna wakati unamuona Kibu Dennis zimepigwa pasi nyingi sana, yeye tu kugonga mpira ukae wavuni kwa kichwa, kichwa chake kilikuwa kinatenge. Kwa siku ya jana kichwa cha Kibu Dennis kilikuwa hakipo vizuri kusema ukweli. Kwa sababu amepata nafasi nyingi, anajaza wale amegonga mwamba, amepata nafasi nyingi, amepiga mara goalkeeper kaona, na of course lazima yule goalkeeper wa Bravo de Maquis umpe heshima yake, anaitwa Oda. Huyu jamaa Odo ni hatari kwa sababu amefanikiwa kuokoa michomo mingi ya Simba. Of course. On target za Simba zilikuwa nyingi afu za moto, lakini nyingi asilimia kubwa zilikuwa za kichwa. Tena ni kichwa cha Kibude. Kwa Kibu utamchukia wakati wa shida. Ila kuna wakati anakupa matokeo magumu ambayo hukudhania ndo anafunga. Ila matokeo simple, yeye mwenyewe waga anajilaumu kwamba aya, nimefanya nini? Yaani mimi na kipa napoteza, mara nimegonga mwamba. Kwa hiyo kuna kitu bado anacho ndani. Yaani Kibu anapaswa kuombewa na yeye. Anahitaji maombi ili awekwe sawa. Kwa nini mazingira marahisi afungi, anafunga kwenye mazingira magumu? Au anapenda sifa kuamua mechi aonekane kwamba yeye ndo ameamua kwa individual brilliant, yani kwa maana uwezo wake binafsi. Sasa amekosa magoli matatu jana. Ni yeye tu kumaliza, alafu si offside. Kwa hiyo ana Bahati, yes, inawezekana ni bahati, lakini pia ana papara, yani ni papara, anakuwa na papara nyingi sana.
Au ndio bahati ya kwake?
Lakini ukija kuangalia baadhi ya nyota jana wamenimpress kwa upande wa Simba. Elie Mpanzu watu wanamlaumu kwa nini afungi. Lakini kwangu niwaambie, Elie Mpanzu amekuja kuongeza kitu kwenye kocha Simba. Amekuja kuonyesha ubora wake, amekuja kuthibitisha kwamba ni mchezaji mkubwa kwa sababu amecheza ugenini dhidi ya Bravo jana. Umeona namna ambavyo alikuwa anakokota mipira, ana uwezo wa kufika kwenye eneo la mwisho, anapiga sana pasi. Lakini issue ni moja kwa Elie Mpanzu, ni kupiga mashuti ambayo yana uhakika langoni, na hicho ndicho ambacho kwake ni changamoto. Nafikiri kama atapata game time ya kutosha, anaweza akawa msaada mkubwa sana kwa Simba hapo baadaye, kwa sababu ana skills, ni ball juggler, ball dancer, kwa maana ana BB tatu, ball balance, ball control, ball technique. Ana uwezo wa kutembea na mabeki wawili, mabeki watatu akawavuruga. Issue ni chemistry tu ndio kinashindwa sasa hivi kutulia pale Simba. Yaani kupata muunganiko kati ya Elie Mpanzu Kibisawala na kina Jean Charles Ahoua, hiyo ndio shida. Endapo siku atapata muunganiko sahihi, anaweza akawa hatari sana. Lakini angalia namna ambavyo alicheza jana Leonel Christian Ateba, alikuwa pale mbele anajaribu kupambana na wale mabeki, anaforce mipango itokee, lakini mambo yanakuwa magumu. Dakika za jioni, mchezaji mkubwa anaamua mechi dakika za jioni. Anaona kabisa kwamba hii mechi isije kalala. Kocha anaamua anamtoa Elie Mpanzu, anamuingiza Ladack Chasambi, Shomari Kapombe, Baba Esther, ubora mkubwa sana, akifikisha robo finali yake ya sita sasa. Anaonyesha ukomavu wake na ukubwa wake, anapiga pasi kali sana, inamkuta mwamba kabisa Leonel Christian Ateba, anampiga tobo goalkeeper Odo, na mwisho wa siku mpira unakaa kambani, ngoma inakuwa 1-1. Lakini kipindi cha kwanza kwa Simba walikuwa vizuri, ila kipindi cha pili kwa Simba sasa kuna shida ipo. Kwa maana kipindi cha pili mara nyingi Simba sabu za kocha Fadlu Davids zinakuwaga zinafeli. Bravo ameshakubali, lakini Simba akaanza kutoa maforward, anatoa viungo, anamuingiza Karabo. Yaani kwa maana sana anaanza kujilinda, anamuingiza Okejepha. Sijaona Jean Charles Ahoua atoke alafu aingie eti mtu kama Okejepha. Okejepha alifanya kitu gani uwanjani? Ni mchezaji ambaye hakwenda kuongeza kitu chochote zaidi ya kuongeza namba uwanjani. Jean Charles Ahoua jana alikuwa kwenye ubora wake, na hata Kibu Denis ilikuwa sio mchezaji wa kumtoa. Hata huyo Mpanzu ni kwa sababu pengine kocha alikuwa anahitaji mtu ambaye ana uwezo wa kufika kwenye lango, na Mpanzu alikuwa akifika, lakini pasi zake nyingi zilikuwa hazifiki. Lakini akamuingiza Chasambi. Sababu ya Chasambi to me naikubali kwa sababu Chasambi aliingia akaongeza kitu, ubunifu katika eneo la mwisho, lakini pia alikuwa na uwezo wa kwenda kujilinda, kwa maana kwenda kuokoa nyuma, lakini pia kwenda kushambulia, na alikuwa anapiga pasi ambazo zilikuwa zinafika. Kwa hiyo kocha kuna sababu alifanikiwa, kuna sababu zingine alifeli. Lakini ukija kuangalia Simba wenyewe, shida bado ipo katika eneo lao la ulinzi. Sasa hivi wana Che Fondoh Malone pamoja na Abdulrazak Hamza na Inspector Karaboue Chamou. Lakini sasa aliyowachoma jana ni Che Fondoh Malone. Che Fondoh Malone kwenye familia lazima atokee mtoto mmoja ambaye yeye anakuwa kidogo nyaya zimefiatuka. Wewe umeshawahi kuona familia imeenda we, familia yote watoto wakawa wako sawa wote.
Haiwezekani.
Kwenu hakuna mtoto mmoja?
Kuna mmoja atakuwa mlevi.
Kwenu mmoja atakuwa tu mlevi, mmoja atakuwa eleweki, muuni, unaelewa bwana, akae nyumbani. Kwa hiyo kila familia ina watu aina yake. Sasa Simba sasa hivi wamepata mchezaji ambaye ni wa aina yake. Che Fondoh Malone sasa hivi ndio mchezaji ambaye anawagharimu sana Simba bila wao kujua. Huyo Fondoh Malone kawagharimu Simba kwenye mechi 4 za kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Al Hilal Tripoli, dhidi ya Al Ahli Tripoli wa Libya. Che Fondoh Malone kafanya makosa. Fondoh Malone kafanya mistake dhidi ya CS Sfaxien ya Tunisia. Che Fondoh Malone kafanya mistake kwenye mechi dhidi ya Constantine. Che Fondoh Malone afanya makosa dhidi ya Bravo de Maquis. Mechi 4, tena ni mechi ngumu za maamuzi. Hakuna mechi ambayo Simba hawajacheza ya maamuzi kwenye hii michuano. Kwa sababu kila mechi walikuwa wanacheza walikuwa ni jasho na damu. Amecheza dhidi ya Bravo mechi ya kwanza. Wewe unaona namna ambavyo mechi ilikuwa, Simba ameshinda goli moja, lakini ni kama vile jini ametoka lakini mganga yuko hoi. Ile mechi inaisha. Mganga yuko hoi hadi amenyanyua miguu juu, jini ametoka. Simba ile mechi ni kama vile mganga amefanikiwa kumtoa lijini, alafu yeye mwenyewe yuko hoi.
Walitamani ishe.
Ishe kwa sababu watu wanakuja, mara imetokea penalti, mara sijui mashuti yamefika, ehe. Lakini Che Fondoh Malone unajiuliza maswali, kitu gani kinamkuta? Alikuwepo mtu kama Henock Inonga Baka Varane pale. Henock Inonga alifanya mistake nyingi sana, kuwa anafanya mzaa mzaa, anapenda kucheza na jukwaa na nini. Lakini baadaye pia tukamwona Henock Inonga Baka huyo mechi yao ya Simba dhidi ya Tanzania Prisons, amemwachia Samson Mbangula anatembea uwanja mzima pale Jamhuri Morogoro.
Baadaye akatikiswa kidogo, akashtuliwa nyonga, akasema yeye ameumia. Hakusafiri na timu hadi Tanga nakumbuka. Hakwenda. Akasema bwana yeye aliumia. Ameshtuliwa tu nyonga na nani? Na mwamba kuitwa Samson Bangula. Sasa leo amebaki Che Fondoh Malone, ambaye mimi naamini ndio senior player kwa sasa hivi kwa upande wa wachezaji wa kigeni. Achana wengine wote. Wote wa kigeni wengi waliondoka. Amebaki Che Fondoh Malone. Sasa Che Fondoh Malone kama anafanya makosa ya kitoto ya kuigharimu timu, why kocha amwangalii? Kwa nini asimlambe benchi yule? Lamba benchi huyo. Tia Che Fondoh Malone benchi mechi 3 hadi mechi 4. Fidia makosa aliyofanya dhidi ya Al Ahli Tripoli, fidia makosa aliyofanya Sfaxien, fidia makosa aliyofanya na kikosi cha timu ya Constantine, fidia na ile ya Bravo. Kula hizo, kula mechi 4 hizo kamba baba. Kaa zako pale nje, kula zako mkeka pale nje, sikilizia machungu ya benchi yanapokuwa linauma. Mimi naamini atajibadilisha na atajirekebisha yule. Kama imagine jana Simba ndo mfano imetokea sasa, amepasuka. Na yeye Che Fondoh Malone ndo aliosababisha. Wala pia wana Simba angeelewa. Leo amekaa kimya, sio wanafiki hao. Wanafiki hao Simba mashabiki wao.
Kwani wanafiki?
Wanafiki sana kwa sababu hapa mimi nikiongea leo watatukana kwamba unamsema mchezaji wetu Che Fondoh Malone. Wangepasuka hapa. Hey. Wangemtafuta hadi, yani wangeenda hadi Che Malone akoishi. Mimi nakupa hiyo itakusaidia mbele ya safari. Yani wangemfuata. Che Fondoh Malone, umetunyima pointi moja, wewe ndio umechoma. Kuna mabeki waga wanajichoma afu kweli wanaenda kufunga. Mfano Anthony Rudiger. Rudiger lile la Real Madrid linajichomaga afu linaenda kufunga, either kwa kichwa au kwa vipi. Lakini lingine ambalo linachomaga afu linaenda kufunga Sergio Ramos. Li Ramos linaweza likajifunga alafu likaenda kusawazisha makosa yake. Che Fondoh Malone miguu haina nguvu. Na yeye anakula shisha au miguu haina nguvu. Beki unashindwa ukadiria kwamba hii pasi nikipiga itafika kwa kipa? Hii pasi nikipiga ina madhara gani? Je, hii pasi ninapopiga muda huu wapinzani wangu wako katika eneo gani? Hii pasi ninayopiga inamkuta beki mwenzangu? Mchezaji anakuwepo uwanjani haelewi anapiga pasi za kwenda wapi, haelewi anatakiwa kufanya nini uwanjani, haelewi namna gani ambavyo mchezaji mkubwa anatakiwa kuwa. So to me, Che Fondoh Malone he deserve kukalia mkeka baba, kula mbao ndefu. Ingekuwa mimi nakwambia tu, wewe nisikilize vizuri, mimi nakwambia ingekuwa ni mzawa ndo afanye ile mistake ambazo anafanya Che Fondoh Malone, wazo muone pale, utasikia Simba amempeleka kwa mkopo. Simba huyo amempeleka kwa mkopo Hussein Kazi Tabora. Wewe si uliona Kennedy Juma alifanya mistake kwenye mechi ya Simba na Namungo kule Majaliwa Ruangwa kule. Simba alikuwa tayari ile mechi ameimaliza, ilikuwa 2-1. Kennedy Juma akajitundika. Alikula mkeka. Ile ilikuwa Simba Mgunda. Unaelewa? Hussein Kazi naye akajichoma. Yuko wapi? Wewe umemwona anasafirigi kwanza? Umewahi kumuona anacheza? Haya. Kevin Kijira alijitundika. Ameenda kuokoa mpira kule bwa mdogo Kamara, inapigwa ndani na Max Nzengeli. Kevin Kijira anasema ya nini mimi, akajiweka. Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Si wazawa hao wote. Haya, Che Fondoh Malone na kuhesabia tena, kafanya makosa dhidi ya Al Ahli Tripoli, kafanya makosa dhidi ya Sfaxien, kafanya makosa dhidi ya Constantine, kafanya makosa dhidi ya Bravo Maquiz. He need to improve himself. Yani anahitaji kujiimprove akitaka kuacha kusemwa. Sasa hivi leo ndo amekuwa talk of the town. Simba ametinga hatua robo finali, watu wote wanaongea habari ya Che Fondoh Malone. Kwa nini wanaongea habari ya Che Fondoh Malone? Ni makosa anayofanya ya hovyo. Jana mimi kwenye page yangu niliandika, watu wakanijia kweli kweli yani. Page yangu ya Instagram tu Che Fondoh alivyojichoma, nilijua anajua anachoma. Unajua mimi waga jicho langu naona haraka. Nilipoona tu ana balance mguu wake kushoto, eti hivi. Nikajua hii pasi haifiki goli. Nikaposti, nilikuwa nimeshaandaa post yangu wakati Che Fondoh Malone hajiandaa kujifunga, kujitundika. Wakati hajiandaa kutoa boko, mimi nikaandika jitu la ovyo. Nilipoandika jitu la ovyo, watu wakasema wamemkosea heshima. Hauwezi ukawa mtu wa maana alafu unafanya vitu vya vile. Kwa hiyo kwangu mimi Che Malone anahitaji kuimprove, na inawezekana sasa kuna haja ya Karabu Shamu. Karabu aanze kupewa nafasi, aanze kuaminiwa. Najua Karabu Shamu akipewa nafasi anaweza akacheza zaidi kuliko Che Fondoh Malone. Kwa hiyo Karabu inabidi aanze kuchukua mkoba, aanze kukiwasha sasa hivi. Che Fondoh Malone ale naye mbao, asikize kwenye mbao uchungu ambao jinsi ambavyo upo. Sijui unaelewa vizuri bwana. Lakini mwisho kabisa Brother, hii Simba niliyoiona mimi, hii Simba jinsi ambavyo inacheza ya Fadlu Davids PhD, hii Simba inaenda hadi nusu finali. Hii Simba hii inaenda hadi nusu finali. Yaani kama haijaenda hadi nusu finali, mje hapa tuje tuongee vizuri. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ni timu ambayo imejitanabaisha, kwa sababu wana kocha mkubwa ambaye ana uwezo wa kupambanua mambo. Kocha ambaye anajua nikifungwa najua nasawazisha vipi. Simba alikuwa akifungwa ndio nitolee hiyo kuna deki. Yaani akipigwa ndo anapigwa tena. This time Simba akipasuka anakuja anasawazisha na anacheza kwa mipango kwamba okay, oya tunataka pointi moja. Tunapataje hizo pointi moja? Mchezaji ambaye tayari alishachukua ubingwa wa Afrika kwa upande wa kombe la shirikisho, Leonel Christian Ateba anakuja kuamua mechi. Ateba unajua ana beji ya CAF yule.
Ateba.
Ateba alichukua ubingwa akiwa na Usma. Baba shika, wazee wangu wanapita, si wasemi, naongea mambo mazuri. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo jamaa amechukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, Leonel Christian Ateba. Mida. Fabrice Ngoma ameshachukua ubingwa wa Afrika pia. Kwa hiyo Simba na wachezaji wakubwa. Na kama itatokea endapo Simba akipiga hesabu zake vizuri, akichanga karata zake vizuri, Simba anaenda katika hatua ya nusu finali. Na kama sio nusu finali msimu huu, Simba anaweza kafika hadi finali. Unajua kwa sababu gani? Nimeangalia timu ambazo zinacheza michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Timu ambayo inaogopesha sasa hivi ni RS Berkane. Wale Berkane wa jamaa hawajapoteza mchezo wowote kaka. Wanaonekana wanautaka mchezo. Na nilikuwa naangalia timu zilizofuzu, wameshafuzu robo finali RS Berkane, Stellenbosch ya pale Afrika Kusini, Usma Alger au Usma, lakini pia Simba Sports Club pamoja na CS Constantine na Zamalek. Angalia, kuna Zamalek, kuna Constantine, kuna Simba, kuna Usma, kuna Stellenbosch pamoja na RS Berkane. Sasa ukiona hapo utagundua kwamba awamu hii hakuna uzito. Sasa mzito hapo unajua ni nani? Ni RS Berkane pamoja na Zamalek. Pamoja na huyu Constantine kidogo. Hata huyu Usma sio hivyo kihivyo. Kwa hiyo mnyama hapa anapewa heshima yake. Yaani katika hao wote ukimwacha RS Berkane na Usma ambao wamefika wote finali na wakachukua mataji, kwa sababu hapa Zamalek alishakuwa bingwa lakini ni kipindi hicho. Sawa sawa eh? Hata awamu hii sio mbaya lakini bado hajanishawishi. Lakini angalia kuna RS Berkane, kuna Usma. Hao wote wamechukua ubingwa katika nyakati tofauti. Naelewa eh? Kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo Simba pia kwenda hizi robo finali sita inaendelea kuwaonyesha kwamba wao pia ni wakubwa. Kwa hiyo kipindi kile walikuwa na kikwazo, Orlando Pirates walikuwa kwenye ubora, Kaizer Chiefs, na kila wakikutana na hizo timu katika hatua robo finali zenyewe zilikuwa zinafika hatua nusu finali hadi finali. Simba alipotolewa na Orlando Pirates, Orlando alifika hadi finali. Simba alipotolewa na Kaizer Chiefs, Kaizer alifika hadi finali. Kwa hiyo Simba wanaweza, msimu huu ni msimu wao. Ile shabaha ya Mohamed Dewji anasema shabaha yangu ni kufika hatua ya finali na kuchukua taji la Afrika. Naona muda unakaribia kufika. Simba anaweza akaenda kuchukua ubingwa wa Afrika.
Basi sawa. Simba hiyo hiyo imebakiza mchezo mmoja tu ambao itakayocheza na haitakuwa na pressure kihivyo kwa sababu tayari imeshafuzu. Lakini Simba baada ya hapo itaenda kwenye michuano ambayo ni mikubwa zaidi ya hizo alikuwa anacheza. Kwa maana itakuwa inahitaji magoli mengi. Simba namna ambavyo ushindi wanaopata wa mwembamba kiasi hicho, vipi unaona itakuwa vipi sasa na makosa yanayojitokeza kama ya Che Malone, unaona itakuwa ni mashindano ya aina gani baada ya kuingia kwenye hiyo hatua ya michuano?
Simba wanataka pointi 3 ili waongoze kundi. Simba hiyo mechi tarehe 19 kwao ni kama vile finali. Simba wanataka pointi hizi ili waongoze kundi.
Inawezekana?
Wakiongoza kundi wanajua faida ya kuongoza kundi. Faida ya kwanza, Simba anapangiwa mshindi wa pili au mtu aliyomaliza nafasi ya pili kwenye hiyo michuano. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka hivi vyote vigogo ambao unaviona vyote huwa vinamaliza nafasi ya kwanza. Lakini ukimaliza nafasi ya pili it means kwamba unapangiwa na kigogo. Ila ukimaliza nafasi ya kwanza kwenye kundi ina maana wewe unapangiwa yule aliyomaliza nafasi ya pili. Unaelewa? Kwa hiyo hiyo ni vita ambayo Simba anataka kuifanya kuhakikisha wanashinda hiyo mechi ya tarehe 19 dhidi ya kocha timu ya CS Constantine, na inawezekana kwa sababu kila timu imeshinda mechi yake ya nyumbani. Kasoro wale Sfaxien, Constantine ameshinda mechi zake za nyumbani, lakini Simba ameshinda mechi zake za nyumbani, lakini pia ameshinda na ugenini pia. Sasa Ni kwamba hii ni mechi ambayo Simba anaweza akafanya chochote kwa sababu hawa Waarabu wana tabia moja. Constantine alipasuliwa goli 3-2 na Bravo de Maquis. Unaelewa eh? Kwa Simba ana uwezo wa kwenda kupambana na kuchukua pointi 3 za CS Constantine kwa sababu akizichukua anamaliza kinara wa kundi. Akimaliza kinara wa kundi analetewa timu ambayo ni mchekea. Akimpasua si huyo hapo nusu finali mzee. Ha? Akimpasua njia inakuwa nyepesi. Kwa hiyo wao wenyewe wanajua faida ya kumtafuna beki huyo nani?
Kwa beki yao inaonekana sasa
Che Fondoh Malone.
pale Che Malone.
Che Malone nimekwambia ale mkeka, ale benchi yule ale mbao. Karabu mbona yuko vizuri?
Kwa hiyo tutarajie kwamba Che Malone atakaa mbao sasa hivi.
Hawezi kumweka mbao kwa sababu wao wanamwamini sana Che Fondoh Malone. Wanaamini anaweza kufanya mistake lakini wakasaisha wenzao.
Aziz Ki anawapatia pointi muhimu.